Na tupo na simulizi ya ndugu yetu anaitwa Dora ambayo tumeanza nayo sasa na siku kadhaa zimepita. Na kuna mahali tuliishia, msikilizaji, tuliishia ndugu yetu Dora akitueleza amekwisha kutengeneza video yenye quality nzuri sana, na kumbuka pia ana nyimbo kadhaa ambazo amezifanya kwa audio, kwa hiyo anazo, na kupush kwenda kwenye media inakuwa ni changamoto kwa sababu huyu mubaba ambaye Dora alikuwa akimsupport ni kama amestaki mahali. Na kwa nini huyu mubaba amestaki? Kwa sababu anacho anakihitaji zaidi kutoka kwa Dora, na Dora amekuwa na sita na kusema hapana, siko tayari kuyafanya haya. Utakumbuka Dora ni mwanamke ambaye yuko anapambania ndoto yake ambayo mpaka sasa hivi imemletea madhara katika kupambania ndoto yake, na ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini bado hajafika anakotaka kufika. Na katika harakati hizi za kuendelea kupambana kuipush kazi, anakutana na mtu mmoja ambaye anafanya media house. Mtu huyu anamwambia atamsupport, na mwisho wa siku wako katika kuzichambua baadhi ya nyimbo zake za audio, waangalie ipi ambayo itafaa, ambayo inaweza ikaenda sokoni na ikapata wafuasi wengi zaidi. Ndio, karibu sana msikilizaji, tuna nafasi ya kujifunza kile inaitwa leo kuhusu maisha. Nami niko hapa. Simulizi ya Dora inaweza ikawa ndefu kidogo, lakini ni kiu yangu na shauku yangu, basi tu yasikie haya. Na huenda unaponisikiliza unahisi kama narudia rudia maneno, sikatai wala sijitetei. Nakiri kabisa narudia rudia, lakini naamini kwenye kurudia, naamini pia tunavyozidi kusonga mbele utasikia na utajifunza. Kuna mtu tunazungumza, haya ndio maisha sasa hivi anayapitia, yani sasa hivi, na nimepata comment mbalimbali, mtu akisema maisha ya Dora ni maisha yangu, tofauti atakwambia kwa wengi tunapitia katika kupambania ndoto zetu. Kuna wadogo zetu, tunao dada zetu, kaka zetu wapo katika kupambania ndoto. Wanapopita kwenye kupambania ndoto kuna vizingiti vingi sana. Kwa kupitia Dora unaweza ukapata mwanga, changamoto ambazo unaweza ukakutana nazo na unaweza ukazikabili vipi, usalama wako wewe katika kupambania ndoto yako. Nataka nifike kwenye ndoto zangu, lakini nataka nifike nikiwa salama. So unafika huko nachechemea, nafika nimechoka, nimekukata, yani nimevunjika vunjika. Karibu sana msikilizaji, na tuyasikie haya katika siku njema ya leo. Ndio. Haya ni maisha halisi ya kweli msikilizaji, ambao ndugu zetu wanapitia na wanayaleta kwetu, nasi tunaiwasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Anaitwa Dora. Dora anatueleza. Dora anasema hizi ni nyakati ambazo niko mimi na huyo kijana. Mengi nimekueleza, tumepata nafasi ya kuzungumza mambo mengi sana kuhusu kazi, namna ambavyo sanaa nitakapoijulia inaweza ikanitoa kimaisha. Na akiniambia moja kati ya vitu ambavyo vinalipa sana, sanaa inalipa sana. Sikwambie mtu, unaweza ukastruggle sana kwenye kuifikia, lakini siku utakapoifikia ina uwezo wa kubadilisha maisha yako kwa muda mfupi sana. Na mimi nakubali ni kweli. Kwa mengi tumeshare na tuko hapa. Hizi ni nyakati ambazo muda umeenda na kuna movie ameniwekea tutazame, na akinipromise tutatazama na atanipeleka moja kwa moja mpaka mahali ambako mimi naishi. Dora anasema basi nakumbuka tuliendelea kutazama movie huku akinipa story, na naikumbuka moja kati ya story aliniambia, yani kuna wakati mwingine na miss moment kama hizi, yani unakuwa na mtu wako, mnakaa mnapika, unaona mnakaa hivi mnapiga story, mnaangalia movie, mnajadili kuhusu maisha, kuhusu kesho yenu na nini. Hizi ni sentensi ambazo kwangu mimi kuzisikia sio ngeni. Sio ngeni. Ninazijua. Nilipoanza mziki nilikutana na producer. Huyu producer aliniambia sentensi kama hizi. Zinaweza zikawa zinatofautiana pointi ndogo sana, lakini ninatamani kuwa na mahusiano ambayo ni sahihi sana. Yani kama hivi tukawa pamoja, tukapika, tukala, unaona. Akiniambia yani kama hivi tukatengeneza kazi, yeye ni producer. So tukaenda studio, tukatengeneza kazi nzuri, tukazipush zikaenda, na msanii na mpush, lakini sio tu msanii, ni mke wangu. Unaona, tunakuwa na familia yetu. Hizi sentensi sio. Kwa hiyo hata huyo alivyokuwa ananieleza sikushtushwa na hizi sentensi kwa sababu sio sentensi ngeni kwangu. Na hakusita, aliniambia una mahusiano? Una mahusiano? Mimi nikamwambia sina. Ah, muongo bwana, mtoto mzuri kama unakosaje mahusiano? Nikamwambia mimi sina. Akaniambia kwa nini sasa?
Kwa nini? Nikamwambia ndo sina, yani hujawahi kuwa na mahusiano? Nikamwambia sio kwamba sijawahi kuwa na mahusiano, nishawahi kuwa na mahusiano lakini hayakufanikiwa. Nikachagua tu kuwa mwenyewe. Akasema oh, basi Mungu alikuwa anakupa nafasi kutokuruhusu mtu mwingine aingie kwenye maisha yako, kwa sababu yani labda alikuwa na kusudi ili mimi siku nikija nikukute upo na tuanzishe mahusiano. Mimi nikacheka tu, unajua huu muda tumekaa tunaangalia movie na nini. Nikaa tu nimetulia. Katika majira kama haya nakumbuka huyu kijana mengi amezungumza kuhusu mambo ya mahusiano na tuko wawili nyakati hizi tunasema haya ni mazingira ya faragha sana. Sasa kijana inaonekana kadri muda ulivyosogea mazingira yakazidi kuchange. Kwa hiyo kijana akawa ananiambia yani I wish leo ulale hapa, na mimi nikamwambia hapana. Na alivyoniambia tu hiyo mimi nikamwambia no, kuja tu niondoke. Lakini hapa ikawa nivute nikuvute, huyu kijana akitaka kisi, huyu kijana akitaka hiki, huyu kijana akitaka hiki, yani hivyo kunibembeleza, kuniambia maneno mazuri ambayo nakuambia kwa mara nyingine, sio hizi ni kauli ngeni kwenye maisha yangu, sio ni kauli ngeni. Hapo ameshawapigia simu watu wa media house mbalimbali na kwamba na ndugu yangu anataka kupush kazi yangu, na ni kweli nyimbo nimeisikia mara kadhaa. Yani sasa mimi nitakuwa nampa kila mtu nayeenda anishike mkono, lazima iwe ni tiketi ya mimi kumpa. Anakumbuka yule rafiki ambaye alikuwa kwenye muziki aliniambia, ambaye alinipeleka kule kwa yule producer wa pili ambaye ndo nikapata mpaka support hii kwa kukutana na mbaba. Aliniambia, unajua mimi niliita kila hatua nayosogea lazima mtu ni mtunuku. Yani lazima mtu nimpe mwili wangu. Maana hakuna kingine naweza nikampa, sina pesa, lazima nimpe mwili wangu. Nimechoka. Akaniambia, yani nimejikuta jamani ninatumika sana, sitaki tena. Sitaki tena. Sasa hivi mimi tu najaza nyimbo za watu. Sitaki. Kama wakati ukifika itakuwa wakati umefika kwangu, itakuwa hivyo. Na ndo naiona hii sasa na mimi. Mtu tu anataka ni support nyimbo redioni, nyimbo kwenye TV, anahitaji kupewa penzi. Dora anasema tukafutana, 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 tukafutana. Hizi sentensi ninazozizungumza, Dora anasema naomba msinijaji vibaya. Mimi nazungumza kwa sababu naamini mimi ni msichana, naamini hizi situation tunakutana nazo wengi. Unaweza mtu usiseme, lakini ukweli ni ushahidi wa moyo wako wewe mwenyewe. Kuna vitu huwezi kushare na mtu, lakini wewe unajua. Mimi nilivyoingia kwenye hii room ya huyu kijana, nilivyoingia tukakaa na hata nikawa najua hatujui kuzungumza mambo ya mahusiano, so mimi mwisho wa siku nitasikiliza hizi ngoma, tutashauriana, tutapika, tutakula, mwisho wa siku mimi nitaondoka. Lakini nataka kukwambia haikuwa rahisi kuondoka. Kuna muda mnapokuwa faraga, yani mimi naamini waga kuna shetani yuko hapo katikati yenu. Kwa sababu ilifika muda mimi nikasalenda, na Dora anasema niliposalenda nikamwambia huyu kijana, una kinga? Hii sentensi nilimwambia. Aliniambia, Dora, mtoto mzuri kama wewe, mtoto mzuri kama wewe. Nikamwambia no, kama hauna ni bora uagize mtu akuletee. Sio salama sana kuwa na mahusiano bila kutumia kinga. Mimi na wewe hatujuani. Akasema mimi ni mtu mtulivu sana, sina mambo mengi. Mbona mimi nimekuamini? Mbona mimi nimekuamini? Nikamwambia sasa usiseme hivyo. Sasa hapo nazungumza ni katika condition ambayo sio ya kawaida. Yani sio ya kawaida. Huyu kijana hayuko kwenye mazingira ya kawaida. Atmosphere imesha change. Kuna mtu mmoja, mtu mzima anaelewa kitu nasema. Na mwisho wa siku nilikutana kimwili na huyu kijana. Yes. Ndio. Na ni kweli hakuna kinga tulitumia. Nilijisikia hukumu. Nilijisikia hukumu. Sikujisikia vizuri. Sikutaka kuendelea kukaa. Niliondoka. Dora anatueleza haya.
Yes, msikilizaji, tunazungumza kuhusu maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wamepitia na wanaeleta kwetu, nasi tunayasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Anaitwa Dora. Dora anasema niliondoka, nilifili hatia, lakini huyu kijana alinipigia na akaniambia nimekupenda, nimekupenda, na alizidi kunitumia message na kunisihi sana usijisikie vibaya. Kilichotokea hatukupanga, lakini nilishindwa kujicontrol sana. Alitaka tuonane, sikutaka kuonana naye, lakini alizidi kusapoti kazi zangu. Ndio, alizidi kusapoti kazi zangu. Alikuwa akinitumia ujumbe akiniambia angalia, sikiliza, sikiliza. Na kweli nilisikia nyimbo yangu ikipigwa, akiniambia mimi nakupenda, usijisikie vibaya. Maana aliona namna ambavyo nilijisikia vibaya sana kwamba kwa nini imetokea hivyo. Dora anasema nayakumbuka haya, yule mshikaji aliniuliza, yani huyu ambaye anapenda kuniita shoga yangu, shoga yangu, shoga yangu, akaniambia vipi? Nikamwambia yeye poa. Ehe, niambie. Nikamwambia ni poa, sikumwambia chochote, yani kwamba kuna nini kimetokea, mimi sikumwambia. Na moja kati ya vitu ambavyo nilimsisitiza yule kijana ambaye anafanya media house, nilimwambia naomba haya mambo yametokea, naomba yabaki kati ya mimi na wewe. Akaniambia naelewa, hata mimi pia sitapenda mambo binafsi kama haya yawe public. No, mahusiano ni mambo private, so naheshimu hilo na nakuheshimu na nakupenda. Dora anasema kijana huyu alizidi kunisupport na hata akataka tuonane tena, ili acha kukataa. Mara nyingine nilionana naye na tulipoonana naye tukazungumza mambo mengi sana. Akaniambia unaweza ukahisi labda mimi nimekuja kwenye maisha yako because nataka labda nikutumie. No, mimi nimekupenda. Na maanisha nikisema nimekupenda na najifeel kama niko comfortable sana na wewe, na huwezi kujua ya Mungu mengi, huenda Mungu ametuandalia njia yetu katika safari yetu ya maisha ya mahusiano. Hivyo aliniita tena kwake. Sasa mimi inawezekana na feel hivyo, inawezekana kuna mtu mwingine pia na hali kama yangu anaweza kaa na feel hivyo. Nilijisikia hatia, lakini baadaye nikasema kwani mimi yani mimi kwa mfano mimi nilimlazimisha. Mbona mimi mtu kanifanyia hivyo? Unaona? Afu pia mimi siwezi nikajua pengine na yeye anaweza kaa na tatizo. Yaani unajisikia hiyo hali kwa muda mchache, yani hiyo hatia, kwa nini sije nimemletea shida na nini na hivyo. Lakini sikukutana naye mara hiyo tu ya kwanza, tukakutana tena mara ya pili, na pia nikamwambia swala la kumwambia twende kupima, sikuwa na ujasiri sana wa kulisema, kwa sababu najua hata akiniambia twende tukapime, najua nitakimbia, kwa sababu sitakuwa tayari kwenda kupima na mtu na aone majibu yangu ya kuhusu afya yangu. Kwa hiyo ina maana angeniambia swala la kupima na akalikomalia twende tukapime, ina maana ningemdanganya, au labda ningefanya alternative nyingine ya kutafuta hospitali ambayo naweza nikaweka dili na mtu na tukafanya kipimo na majibu yakaonekana niko fresh, inawezekana. Nakwambia haya mambo yapo. Mimi nimekuwa huko, najua unaweza ukaenda na mtu twende tukapime hospitali gani, akakwambia akakupendekezea hospitali, ukafika pale mpo comfortable, mkapima pale, majibu yote mpo fresh, mna shangwe wenyewe, mnafurahia, mnasema sasa tuko huru kufanya jambo lolote. Kumbe mwenzako ana tatizo, ameshampanga mtu. Kwa hiyo labda ningefanya hivyo, lakini kwa sababu sikutaka kuwa huko, sikushawishi swala la kupima, ila nilimkumbusha kwa habari ya kutumia kinga. Tena safarini nilimwambia ni vizuri sana tu tumie kinga. Akanambia mimi madude siyapendi sana kwa sababu analeta fangasi fangasi sana. Hii ndio sentensi aliyoniambia. Nikamwambia hapana, hapana, kwa nini, mbona hizi ziko tu? Mimi yani sio mpenzi. Nikamuuliza, ina maana wewe ni mtu ambaye unapenda sana kuwa na mahusiano ambayo mnapokutana mnaingia kwenye mahusiano bila kutumia kinga? Akaniambia na mahusiano yao ya wapi jamani, mahusiano yao ya wapi Dora? Mimi ni mtu ambaye yani nina utulivu, alafu mimi sio mtu wa kurukaruka wanawake. Yani mimi sio kochokoti, ni mwanamke ni mdadi mwanamke. Mimi naangalia mtu namuona kabisa yani huyu Huyu mtulivu, hana mambo mengi. Tazama hizi kauli ambazo naambiwa. Ina maana anachokiona sicho, yani hakiko katika uhalisia. Ile picha aliyokuwa nayo yeye ni kweli mimi ni mtulivu. Hii inawezekana sio mtu nasimama barabarani nauza mwili, au sio kwamba na wanaume wengi, lakini nimekutana na mwanaume ambaye alikuwa na tatizo. Unaona, kwa hiyo haihitaji mtu uwe hauna utulivu ndio upate matatizo. Hata ukiwa una ruti ndogo, inategemea una bahati mbaya kiwango gani umekutana na mtu ambaye ana shida. Dora anasema nilimsisitiza, alikataa. Kata kata. Nifanye nini? Okay, utanijudge. Hukupaswa kufanya hivyo. Sijui, lakini tulikutana tena kwa mara ya pili. Na aliniambia nitakusupport, nita make sure unafika mahali. Tulimaliza, aliniambia unajua naona kitu kikubwa. Na naona kitu kikubwa and nataka tufanye kitu kikubwa unajua. Hata nimemwambia akimzungumzia yule swaiba wangu yule. Akasema nimemwambia, unajua nilikuwa nawaza nikukutanishe na mtu mmoja anaweza akakupush pia. Sasa kwenye akili yangu, yani sasa hivi nimejiseti, kila mtu ninayekutana naye ananipush, anataka kunitumia kimwili. Kabla mimi sijaingia kwenye hii industry, sijaanza kupambania ndoto yangu, sikuwa najua hii picha. Yani sikuwa najua hii picha, yani system ya maisha iko hivi. Yani hivi ndivyo ambavyo iko. Ni wewe uamue kusema mimi hapana. Ni wewe umechagua kusema mimi hapana. Lakini kuna mifumo fulani ya kishetani, yani ipo. Yani ili ufikishwe lazima wafanye watu watabasamu. Alivyoniambia nikamwambia hapana. Hapana. Akaniambia why? Mpenzi wangu. Nikamwambia hapana. Kwa nafasi ambayo unayo tufanye tu hivyo hivyo. Tufanye tu hivyo hivyo. Alafu yule mtu ambaye alitufadhili mwanzo mambo yake anaweza kakaa vizuri, then tukaona namna gani tunaweza tukapush kazi. Akasema no, yani huyu ni mtu wangu wa karibu, nafahamiana naye na atakusogeza, namjua. Unajua sasa hivi nimekuwa na share na watu, naambia kuhusu kipaji chako nini, unajua namtumia mtu asikilize, watu wananipa feedback nzuri. Unaona? Usijali. Lakini mimi nikamwambia hapana. Hapana. Mimi naona twende tu taratibu, kwa sababu nilijua naenda tena kukutana na mtu mwingine tena kwenye maisha yangu. Nakumbuka sana hii safari yangu ya maisha. Siku hiyo nimeitwa. Sasa huyu akawa ananipambania, ina maana. Yaani huyu sasa mshikaji ananipambania. Yaani sasa si mpenzi, ina maana ananisupport muziki, ina maana na mimi nampa penzi. Yaani hii ni business. Nichukua kutoka kwangu. Hii ni biashara ambayo unaweza ukaiona kwa njia ya mapenzi. Lakini ukiniuliza mimi na feelings na huyu kijana, hapana. But ni mtu ambaye ana moyo na nimeuona moyo wake, anapush kazi. Naona, alafu anaifikiria kazi yangu sana. Na isitoshe moyo wangu sasa hivi umekuwa ni kama go to hell, yani potelea mbali. Potelea mbali. Na ndo akaanza kunisupport vihela viwili vitatu, viwili vitatu. Hana hela sana, yani hivyo, lakini alikuwa na moyo wa kunipa. Ameniunganisha kwenye interview sijui wapi wapi wapi, ananiunganisha, naenda. Sasa Dora anasema katika namna ya kufanya interview, afanya interview ndio hivyo unajitafuta yani. Niliunganishwa kwenye mid house moja. Nimefika zangu pale nikafanya interview na nini na nini. Wakati natoka nilikutana na kaka mmoja. Sasa kwa sababu mimi sikuwa mtu kwamba nimeenda sana mara nyingi pale nikajua movement za pale zinaendaje, no. Akanisalimia. Na mimi nikamuitikia, basi kwa sababu tulikuwa na huyu ambaye ni mwenyeji, basi tukaagana pale, alinipokea tu vizuri. Na namba zangu anazo, nikamshukuru mpenzi wangu, kila kitu kiko okay, nikamwambia kila kitu kiko okay. Huyu ambaye alikuwa yani mpenzi kaniunganishia, nikaenda kufanya hapo interview. Unanielewa eh? Hapo unaelewa.
Mpenzi ameniunganisha mahali nimeenda kufanya interview. Niliounganishiwa kwenda kufanya interview ana namba zangu. Kwa hiyo pale tukaagana hivyo, na mpaka nafika pale ina maana ni kwa kuwasiliana naye, nimefika na nini. Mpenzi wangu kaniambia umefika nini na nini, kila kitu kiko okay. Yes, yeah. Ametisha sana na hivyo yani, kwa sababu mpenzi ananisupport. Nimetoka nikaenda zangu na ratiba zangu, akanipigia simu yule mshikaji ambaye nilikuwa nimeunganishwa na mpenzi wangu. Oya, mambo vipi? Nikaambia poa, ulitisha sana, ulitisha sana. Yaani nyinyi ndio ma underground ambao tunawataka, yani hamna uoga, mnajiamini na kazi zenu, utafika mbali sana. Nikamwambia asante, nashukuru sana. Ya, kuna vitu tu viwili vitatu vya kurekebisha, ongeze confidence nini, lakini umetisha sana. Nikamwambia poa. Sasa inabidi uanze kutoka, uanze kufanya show. Unaona? Akaniambia sisi hapa tuna issue tunafanya. So itabidi nikuchomeke, ikiwezekana upate chance uperform. Nikamwambia wow, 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 ni good news. Nikasema ni habari njema sana. Kweli? Akasema yeah. Haina noma. Akaniambia kuna mtu ambaye ndo anasimamia hicho kitengo, alisikia interview yako afa wakati unatoka alikuona. Nikaambia, akasema na alikusalimia, unamkumbuka? Nikaambia eh, namkumbuka. Akasema sasa yule ni mtu makini sana, yani mtu makini sana, alafu sio mwepesi kuelewa watu, lakini alikuelewa. Kwa hiyo na yeye ndo akaniambia, huyu mbona kama anaweza, yani kwenye sehemu zile kabla watu wengine wajaanza kupanda na nini, unatakiwa ufanye jambo, yani wewe unahitaji majukwaa tu sasa ya kuanza kuchangamsha. Nikamwambia yeye nashukuru sana. Akaniambia poa, basi mimi nitakucheki. Nikampigia simu mpenzi wangu nikamwambia nimepata deal kule, tumefanya interview, nikamuelezea. Akaniambia mbona hajanirudia kuniambia mimi? Mimi nikamwambia I don't know, labda alikupigia upatikane. Hapana, alipaswa kuniambia kwa sababu mimi ndo nimekuunganisha. Au watu wauni wauni sana, achana nao, usimsikilize tena, ikiwezekana futa namba yake, haina maana. Nikamwambia poa. Yani huyo mpenzi wangu akaniambia hivyo, nikamwambia poa. Kwa hiyo mpenzi akaa kama anakaa wivu, yani kwa nini huko anipe, kwa nini asingepigiwa yeye, yeye ndo kama ananifuatilia na nisimamia, so why, yani hivyo. Nikamwambia sawa, lakini namba sikufuta, mtu sikumblock. Yule mshikaji akanitumia message akaniambia yule mtu pale tumekutana naye pale kati tunatoka, nimempa namba yako, atakucheki, so atakupa details zote, ikiwezekana mnaweza mkamit, kuna maelekezo anataka kuzungumza, so kuwa na amani. Nikamwambia poa. Sasa yule mpenzi hataki, anasema wauni wauni, mimi sitaki mambo ya kipuzi, kwa nini asinipigie kwanza mimi? Kwa mimi sikurudi kwa mpenzi kumwambia nimefikia hapa, taratibu ziko hapa. Nikasema niachane naye kwa sababu mimi hapa sasa hivi nilipo wakunifanya nitoke sijui ni nani, alafu huku nimekuja kufanya huku interview na kule nilikokuwa, kuna mtu unanielewa, yani kule nilikoenda kufanya interview na huku nilikokuwa kwa huyu mpenzi wa mwanzo, huyu mpenzi kwenye media house hakuwa powerful kiivo, yani unaelewa, yani kama yani huku nilikokuja huku yani ndo kwenyewe kwenyewe, yani kuna mtu unanielewa, ni huku kwenyewe, yani huku kwenyewe naona kama anataka kwanza kunizibia, yani kunizibia kwanza kuzungumza mambo ya kipuzi, habari za wivu, yani sitaki kusikia hizo habari. Kwa hiyo yule alivyonitafuta mimi nilimpa ushirikiano, nilipenda nini na nini, hata nikasema oh wow, nataka nimuone huyu msichana. So nimekuja pale nikakuona, nikasema tunahitaji watu kama hawa, vizazi kama hivi yani. Tukachati pale, akanipa appointment tuonane naye. Mimi sikurudi tena kwa yule kule tena kumueleza kwa moja kwa moja, mimi nilienda kuonana na huyo mshikaji. Sasa huku nimekuja narudia tena huku, yani kuzuri kuzuri zaidi huku kule narudia tena, hakukuwa hivyo, yani sio kiivo. Kukutana na yule mtu, watu wana big vision, wanaweza wakaku namna na nini na nini, nyimbo zinatakiwa ziendaje na nini. Na akaniambia nimeona ngoma kadhaa nini, nikamwambia ya, akasema kuna nyimbo moja niliipenda ambayo yule mshikaji aliniambia hii ngoma na mimi pia nitakuwa naipush. Kwa hiyo ngoma yani kama ikawa ni nzuri, yani ikaanza kama kunipa kama nafuu nafuu sana katika game. Tukaongea sana, Akaniambia unakaa wapi? Nikamwambia. Akaniambia ai, sasa nimependa sauti yako we dada. Sauti yako imenichanganya sana. Unaona, sasa mimi sasa hivi nimeshakuwa na picha. Yani nimeshakuwa na picha. Yani sio kama vile mwanzo kwamba huyu mtu akishaanza kusema hivi hakuna kitu kingine ambacho anakitaka kwangu. Hakuna kingine anachokitaka kwangu. Anataka kunitumia. Anitumie nimtumie. Anitumie nimtumie. Tumeachana pale, kanipa maelekezo, kaka akawa na speed, nitumie message, nitumie message. Ananiuliza umekula, namwambia sijala, anatumia hela. Huyu hapa yeye yuko media but yani bado anajikongoja, yani hela zake ni za kujikongoja. Huyu yeye yani nakutumia lunch anatuma 50,000. Sio, unanielewa? Kuna mtu unanielewa hiki kitu nasema. Huyu anakutumia lunch 5,000, 10,000. Unaona hapo? Unaona uwiano eh? Mjini hapa hatari kabisa. Yes, tunasogea mbele zaidi msikilizaji katika ripoti ya leo ya EFM saa sehemu yetu ya mwisho sasa. Ndio, tuko na dakika hapa kadhaa tusikie haya mengi ambayo ndugu yetu anaitwa Dora akishare pamoja nasi. Dora anasema ninakueleza haya hatua kwa hatua kwa sababu ni kiu yangu usikie namna ambavyo kufikia ndoto sio rahisi. Changamoto nyingi sana hasa katika hiki ambacho mimi nimepita nacho. Dora anasema ninatumiwa pesa, ninapigiwa simu na huyu sasa, ambako huku ninakueleza kuna njururu, yani hawa wako standard zaidi. Na kweli niliona kupushiwa nyakati tukiendelea kungoja nyakati ambazo niliambiwa kuna tukio ambalo nitapata pia nafasi ya kuperform na mimi. Nilipigiwa simu siku akaniambia utakuwa uko free weekend, nikamwambia nitakuwa niko free. Akaniambia tunaweza tukameet basi, vipi unapenda tumeet wapi? Kama uko comfortable nyumbani kwangu, sometimes napenda kuchoma nyama weekend na nini. Akaniambia hivyo, nikamwambia tunaweza tukameet tu sehemu yoyote tu ambayo unaweza ukawa uko comfortable nayo. Akaniambia unakunywa? Nikamwambia nakunywa. Akaniambia sawa basi, kwa hiyo tutatengeneza mazingira mazuri tu enjoy. Nitakuwa na kampani yangu, nataka ni kuintroduce pia kwa watu ambao wako wanajua vitu. Najua sasa hivi ninahitaji watu, yani unahitaji watu wanaojua mziki, unahitaji na lugha nzuri, tafuta hapa, unahitaji connection. Unaona bwana hivyo yani. Basi nikamwambia upoa nini, yani huyu yuko kisasa zaidi, yule wa mwanzo sio hivyo. Basi kweli tulimeet weekend na anachukua kwa gari yake. Yule mwingine yeye yuko kwenye media houses lakini hana gari, yeye hana gari, anatumia tu usafiri wa kawaida. Huyu ana gari nini, yani yuko vizuri. Akanichukua. Dora anasema basi moja kwa moja tukaenda sehemu, haikuwa ni nyumbani kwake, tuenda sehemu ambako uko sehemu walikuwa yuko na baadhi ya wenzake ambao wanachoma. Na maana sikio ni kuchoma nyama, ni kula nyama, kuenjoy, yani kunywa. Kuna mimi nikajoin pale, ni nyama, ni nyama, ilikuwa ni supu, tulianza supu, tukaanza kunywa, tukaanza kunywa, na mimi nimekuwa ni mnywaji mzuri. Kwa mnywaji mzuri, tukanywa, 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 tukanywa sana, tukalewa. Akaniambia vipi hapo, akashanikutanisha na huyu, kuna baadhi ya wasanii kama wawili hivi, akaniintroduce kwao. Akasema mimi I wish one day ufanye ngoma. Ufanye ngoma na mtu ambaye mkubwa. Unajua ukifanya ngoma na mtu mkubwa wewe ni mdogo na wewe unakuwa mkubwa, unaelewa eh? Na hasa mtu kama una kitu kama wewe. Nikamwambia wow. Na pombe zile na uchangamfu ule, tukabebana. Nginja nginja nginja, tukaenda moja kwa moja mpaka kwenye hoteli. Tumeenda kwenye hiyo hoteli, hakuna zaidi tunachoenda kufanya huko. Na mimi nikamwambia huyu kijana, huyu kaka wa media house mwingine, nikamwambia tumia kinga. Akasema kwa nini? Yani why tena, mbona kama unaniambia sentence inanikata yani? Kwa nini? Yani wewe aliniambia hivyo. Kwa nini? Yani nilivyomwambia nikamwambia wow, no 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 no. Tumie kinga bwana. Akanambia why? Nikamwambia mimi sikujui. Sijui, unajua mambo ya his media houses, mambo ni mengi, so I don't know, mimi unajua nani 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 na nini. Akanambia no, sema hivyo, but it's okay. It's okay, kama uniamini haina shida.
Akaenda kuchukua kinga, akaifungua kabisa, akaifungua, na tukawa tumeridhia kwamba tukutane kwa kutumia kinga, lakini katikati ikaonekana kama yani sio mtu mtumiaji wa kinga. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena nilikutana na mtu, nilikutana naye bila kutumia kinga. Dora nasema na kueleza wawili kwa sababu natamani unielewe. Ni wawili ambao naweza nikakuelezea, lakini nataka nikwambie nimetoka na watu wengi, na wengi ambao nimetoka nao ni wachache sana ambao wanakumbuka kinga katika kupambana. Nilijifeel kama nimekuwa na roho ambayo sio ya kawaida. Yaani nimekuwa ni mtu ambaye sina huruma na mtu. Sina huruma na mtu. Kwa muda mfupi sana. Yaani kwa muda mfupi sana. Huyu rafiki yangu ananiambia shoga yangu, shoga yangu, shoga yangu. Alinipigia akaniambiaje, nimepigiwa simu na kipenzi chako, tajiri yako. Kwani ulimblock? Nikamwambia ndio nilimblock. Nilimblock kwa kazi gani sasa? Kwa kazi gani? Hana msaada, ni mpuuzi na siwezi kuumia siku zote unajua. Nilikutana tu na bahati mbaya nikakutana na mtu mzima ovyo. Kwa basi mimi nimechagua kuendelea na maisha yangu, so now napambana kivyangu, kwani si unaona? Akasema yeye, lakini alinitafuta, alikutafuta. Mimi nikamwambia mimi niko tu na mambo yangu. Akasema basi usimblock, waga atublock matajiri. Nikamwambia yeye, akasema yeye, yani block tajiri hanuniwi, tajiri hauwezi ukamblock. Unamblock mtu yani unamblock mtu muda wote muda mrefu. Mblock mtu umepata hasira, baadaye hasira zitaisha, utaamua ni block. Ukiona unamblock mtu siku 2 3 4 5 6 wiki, yani ina maana yani hutaki mawasiliano naye kwa sababu si kitu kwako na hana maana. Unaona, na humtaki na humuhitaji. Lakini tunazungumza hapa kwa mtu tajiri, tajiri anuniwe. Naomba muunblock huyo mtu. Nikamwambia hata namba yake sina. Akasema nakutumia. Muunblock, lazima atakuwa anakutafuta, wewe tulia na atakupigia. Nikamwambia kuna nini kingine bwana? Akaniambia wewe ni mtoto mzuri bwana. Alafu una utulivu wako. Hawa watu wanakutanaga na matukio huko, wanapigwa matukio ya pesa na nini. Akikaa kile ikitulia, anakumbuka na kama mwanamke kangu akana shida. Akirudi sasa hivi, kazana na hoja yako. Ukiona anakuletea tena hayo mambo mengine, mwambie nitakupiga block. Yaani ajue kabisa wewe una misimamo yako. Alafu wanaume unajua wanapenda wanawake wenye misimamo. Nikamwambia haya, nakutumia namba sasa hivi. Mwanamke changamka. Nikamwambia haya. Moja kwa moja akanipa namba, nika unblock. Dora anasema kwa hiyo sasa anaweza akanipigia akanipata. Wakati huo nazungumza yule kijana yule wa mwanzo. Yaani katika hao wengine hao nimeendelea kuchanja nao mbuga hao wengine. Lakini katika wote aliyenipenda ni yule kijana. Yule wa mwanzo yule anipenda. Unaona? Anipenda na alivyoniona nime change. Yaani nimebadilika kwa sababu naweza nikamiti naye, unakuta mtu mwingine ananipigia, yani hivi ananiambiaje, unajua umaarufu ni kitu cha kipuuzi sana. Usipokuwa na msimamo kwenye swala zima la umaarufu, unajua unaweza ukawa ni kichaa. Nikamwambia kwa nini? Anasema kwa sababu kila mtu anaweza akawa anakupenda wewe na ukahisi watu wanakupenda. Sio watu wanakupenda, kuna kitu watu wanakiona kwako. Nikamwambia kitu gani bwana wewe? Hebu niache bwana. Wewe unazungumza vitu ambavyo havipo. Ni wivu wako tu ndio unakufanya useme hivyo. Anasema hapana, umebadilika. Huyo kijana akaniambia, ngoja nikwambie kitu Dora. Yaani kwenye maisha lazima uvijue vitu vingi sana ili vikusaidie. Ngoja nikwambie. Mtu yeyote mwenye kipaji, yani mtu yeyote ana kipaji, ametambua kipaji chake. Yaani sasa kipaji kimejidhihirisha. Inawezekana isiwe tu habari za kuimba. Inawezekana akawa tu ana kipaji cha uchoraji. Ana uwezo wa kuchora picha nzuri. Mwingine anaweza akawa ni kipaji ni kama mimi labda. Na kwenye masuala ya kutangaza yanazidiana viwango. Unatangaza vizuri. Inawezekana wewe ni mtu unapiga labda mziki, lakini una uwezo wa kufanya kile kitu zaidi ya wengine.
Unaona? Akanasema unaona niona mimi naweza nikaa natangaza. Ninapotangaza inawezekana nikawa sio top sana. Kuna wengine wanakuwa top zaidi kwa sababu wana vipawa vikubwa zaidi. Watu wanavutiwa, sio wanavutiwa kumhitaji yule mtu, wanavutiwa na kile kitu alichonacho. Wanapenda sauti yako ya unavyoimba, wanapenda. Wewe kama wewe ukaweka kichwani kila mtu anayependa sauti yangu, kila mtu anayenifuata na kuniambia na sauti nzuri, kila mtu anayenifuata anachora vizuri, kila mtu anayefuata anaigiza vizuri, unaweza ukajikuta unakuwa na mahusiano na wanaume wengi wasiokuwa na idadi. Kwa sababu mtu ukiwa na kipawa kuna nguvu ya kuvuta mtu. Yaani ukiwa tu na kipaji kuna nguvu inakuwa inawavuta watu. Ile nguvu inayowavuta watu, wale watu wanakuja kwa wingi kwa sababu ya kile kibali ulichokuwa nacho. Unaweza ukakuta umaarufu ukawa na wa muda mfupi, ukajikuta unaharibikiwa maisha yako. Watu watakuingiza hadi kwenye magenge yasiyofaa. Utaanza leo kutumia mabangi, si unakunywa pombe, utaanza kutumia mabangi, kesho utasikia hiki, kesho utasikia hiki. Mimi sioni ile mipango ambayo tulipanga mwanzo kama inakuwa na future kwetu. Basi mimi sasa hivi yani namuona kama huyu ni low grade. Naambia tatizo una mawivu. Jamani, yani tatizo una mawivu mengi. Una mawivu hapo nakwambia. Yani nimepigiwa simu na huyu, huyu kanipigia simu, huyu nini? Na ndo nimekuwa hivyo. Unataka, yani tumekutana kwenye mahusiano, wewe ni kijana, sijui umeelelewa wapi, unajielewa kiwango gani, unafahamu mambo ya afya kiwango gani. Wewe ukifika kwangu mimi sijawahi kutokumkumbusha mtu, nitakukumbusha tu. Hatujapima, tumia kinga. Unajua wengine anaifungua kabisa lakini anabaki nayo hivi mpaka tunamaliza yuko nayo mkononi, it's okay. Lakini mwisho wa siku mimi nimeondoka. Dora anasema alinitafuta huyu mubaba. Mubaba alinitafuta na mbaba amenitafuta, aliniambia nimekumisi. Nikamjibu nimekumisi pia. Akanipigia. Akaniambia nimekutana na wasichana wanadharau wewe, unadharau sana. Unadharau sana wewe mwanamke, unadharau sana. Yaani toka siku zote hizi na umenyamaza kimya. Okay, umepata wanaume wengine. Umepata wanaume wengine. Naona umepata mwanaume anakusupport. Nikamwambia hakuna mwanaume mwingine niliyempata. Ni familia tu sasa hivi wameona nilipiga hatua, wameamua kunisupport. Are you sure? Nikamwambia yes. Akasema nimekumisi. Nikamwambia mimi nimekumisi pia lakini sitaki habari zako. Akasema njoo tuzungumze bwana mrembo wangu, njoo tuzungumze. Unaona eh? Njoo tuzungumze. Hakuna kinachoshindikana. Sasa hivi nimebadilika sana. Yaani nimebadilika kimitazamo. Sasa hivi nimekuwa kama ni mtu nisiyejali lolote. Yaani nisiyejali lolote, na nimekuwa nakunywa sana pombe. Yaani imefika sasa najifeel kama stari yangu ni pombe. Kwa hiyo nikikaa na kunywa pombe sana, na nilipata company, kwa mfano kama huyu mshikaji niliyempata kwenye hii media house, alikuwa na yeye anapenda hizo swaga za pombe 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 pombe. Yaani ananiambia nenda pale kanywe pombe, kuona kunywa pombe sana. Na kunywa pombe sana. Na zaidi pia unakutana hivi unakunywa na watu sigara, we piga kidogo unajisikia vizuri. Yaani hivyo unaanza kuona vitu vya kawaida. Na kati mwanzo mimi hata nilikuwa nikinywa pombe naweza nikajishtukia kwamba kwa nini nakunywa hivi? Hii sio sawa. Yaani kwa nini ninywe hizi ngapi? Nataka hata ninywe tu mbili. Kwa nini naenda hadi 8? Lakini nafika kipindi you don't care. Hujali lolote yani. Chochote unaona tu sawa. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Dora. Msikilizaji, dakika zangu zimenitupa mkono. Tunajifunza vijana wa kike na wa kiume kuhusu maisha. Naamini tupo katika kupambania ndoto zetu. Na tunatamani katika kutimiza ndoto zetu tunahitaji watu. Tuseme tunamuomba Mungu atashuka yeye mwenyewe, yeye mwenyewe anatumia watu. Ndio, na tunamuomba Mungu atukutanishe na watu walio sahihi. Lakini kadri tunamuomba Mungu atukutanishe na watu walio sahihi, kuna nyakati tunakutana na watu ambao sio sahihi. Unaona eh? Katika harakati za kufikia ndoto zetu tunapaswa kujifunza kusikia haya ambayo wenzetu wanapitia, ili nasi katika kutafuta riziki zetu tuwe na tahadhari pia. Asante. Usiku mwema.